Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka nchini Marekani kwa mara ya kwanza imefanya upasuaji wa moyo kwa mtoto wa miaka 5.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, Dr. Sulende Kuboja amesema operesheni hiyo imefanyika kwa kuweka betri maalum katika moyo wa mtoto ambao ulishindwa kufanya kazi.
Tanzania, wafanyakazi madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo, upasuaji watoto, kushirikiana na wenzetu kutoka Marekani tumeweza kuweka kifaa kwa mtoto mdogo inaitwa pacemaker. Mtoto amezaliwa na tatizo ni la kuzaliwa, ni kwamba moyo wake haufanyi kazi kama kwa kawaida, kutokana na kwamba ule mtiririko wa umeme. Unajua moyo una, labda kwa haraka haraka tu kwamba moyo una ile nyama zinazofanya kazi za kusukuma moyo kupampu, lakini vile vile moyo una charge, una umeme, una betri yake ambayo Mwenyezi Mungu ameweka pale, inakuwa ina charge, inatoa umeme ambao unafanya muscles zinafanya kazi vizuri. Sasa kuna watu wengine anaweza bahati mbaya kabisa ikatokea kwamba ile charge inayofanya muscles zifanye kazi haifanyi kazi vizuri kwa sababu zozote zile ziwazo, zingine unaweza kupata sababu zisijulikane. Kwa mtoto mwanamna ya mtu namna ile ambaye anapata moyo wake haufanyi kazi kwa sababu ile charge, yani pace haifanyi kazi, kwa hiyo anatakiwa kupata artificial pacemaker. Kwa mara ya kwanza tumeweza kufanikiwa mtoto akawekewa pacemaker kwa mtoto mdogo ambaye ni historia katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wake, mama mzazi wa mtoto huyo Elitruda Malei ameshukuru jitihada zilizofanywa na madaktari bingwa, ambapo amesema jitihada zao ndizo zilizofanikisha mtoto wake kupatiwa matibabu.
Nawapa hongera sana na wawe na moyo huo na wasikate tamaa, kwa sababu daktari aliyekuwa ananihudumia mtoto wangu alikuwa ananitumia message kila mara na ananisisitiza, ananiambia mama Happy, usiache kuja, mlete tu mtoto, usikate tamaa, wewe njoo. Siku zingine nampigia simu, daktari, sijapata nauli, akaniambia mama Happy, tafuta tu nauli, njoo. Kwa hiyo nawapa hongera sana kwa sababu anajitahidi na anatumia extra hours labda kufanya mawasiliano.
Dr. Kuboja amesema operesheni hiyo imegharimu takriban shilingi milioni 8 na hali ya mtoto inaendelea kuimarika.